Bwana, ni wakati ambao of course superstar huyu kutokea hapa 255 ambaye of course amekupo na numbers kubwa sana katika digital platform, iwe ni YouTube, iwe ni Instagram, iwe ni TikTok, iwe ni Snapchat, iwe ni Boomplay, iwe ni Audiomack, iwe ni Deezer, iwe ni Twitter, huko kote bwana amezidi kukimbiza kwa asilimia kubwa sana na kuendelea kufuatiliwa na idadi kubwa watu kutokana na value ya talent ambayo yuko nayo, lakini pia namna ambavyo amekuwa akijua kucheza na cloud yake kwa namna moja nyingine na kutengeneza mazingira bora sana ya industry ya music kuendelea kukua kwa kasi sana kila siku. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen hapa katikati na kuweza kuhakikisha vinaleta zile sintofahamu, naweza nikasema, ambazo sometimes zinakuwa zinasababisha bwana industry kiujumla iendelee kukua kwa kasi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana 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 kila siku. So leo bwana, kuna issue ambayo imekuja kutokea hapa na of course imeweza kuhusu familia ya Diamond Platnumz, ambayo of course nikizungumzia familia basi namzungumzia mpenzi wake ambaye yuko naye ambaye si mwingine bali ni Zuchu, lakini pia na mzazi mwenza ambaye of course kipindi cha way back aliweza kuingia naye katika uhusiano wa kimapenzi na kufanikiwa kuweza kupata naye mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Junior, mmoja kati ya mtoto pendwa zaidi kwa Diamond Platnumz, lakini pia na kwa mamake Diamond Platnumz ambaye anakwenda kwa jina la Sandra na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na akitengeneza mazingira fulani ambayo yanakuwa yanasababisha Diamond Platnumz kuendelea kuhakikisha anaokota maokoto mengi sana ili kuendelea kutekea familia yake, lakini pia kumfanya mama yake endelee kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora sana yenye furaha, lakini pia na amani ya kutosha. So huyu mtoto wake ambaye of course alimpata na Tanasha Donna, of course ni artist kutoka nchini Kenya, lakini pia amejiengage kwenye masuala ya fashion kwa asilimia kubwa sana, na tumekuwa tukiona uwepo wake hapa 255 unakuwa unaonekanaga dhahiri shairi, na kuna time ambayo of course aliweza kuhamia hapa town, nikizungumzia hapa Bongo, na kuweza kukaa kwa kipindi cha muda mrefu sana. Alichukua muda mrefu sana kuweza kuchill hapa, takriban miezi 3 hivi akiweza kuchill mpaka mtoto wake pia wakaweza kumhamisha shule kuweza kutoka nchini Kenya kuja hapa Tanzania na kuweza kumhamisha the same school ambayo of course inapatikana nchini Kenya ambayo inaitwa Brooklyn ambayo ipo hapa TZ. So akaweza kusoma pale na scandals zikawa zinasikika kwamba ameweza kuhamia rasmi hapa Bongo, lakini wengine wakidai kwamba amekuja na mitikasi yake tu anataka kuikamilisha, then akikamilisha anarudi zake nchini Kenya, na ndio kitu ambacho kiliweza kutokea, japokuwa uwepo wake bwana haukuweza kumfurahisha sana Zuchu kutokana na kwamba Zuchu mpaka hivi sasa hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia Diamond Platnumz mtoto au kuweza kumpatia watoto Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Tanasha Donna ameweza kufanikiwa kumpatia mtoto mmoja Diamond Platnumz kwa kipindi ambacho walikuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. So hii ikatengeneza ile jealous fulani hivi katikati yao, na of course Tanasha Donna amekuwa akionekana dhahiri shahiri ni mtu fulani ambaye ni low key sana, hapendi maugomvi na vitu kama hivyo, ni mtu fulani ambaye of course amekuwa akichill kwa namna moja nyingine, lakini Zuchu ameshindwa kuweza kuvumilia, naweza nikasema hii scenario. So hii leo bwana, kupitia mtandao wake wa Snapchat ni kama vile ameweza kutuma dongo fulani hivi kumdedicate Tanasha Donna na mtoto wake ambaye of course mtoto huyu aliweza kumpata na Diamond Platnumz ambaye anaitwa Nasib Junior, kwa kuweza kudai kwamba mtoto wake bwana anafanana na muonekano wa katuni, kitu ambayo of course kauli hii imeweza kumuumiza sana Diamond Platnumz, lakini pia na Tanasha Donna. Nakumbuka kwamba Tanasha Donna of course ni mwanamke fulani ambaye huwa ana chill sana na huwa hapendi sana makuu makuu ya ugomvi na vitu kaa hivyo. So kitu hichi bwana kimeweza kuleta sintofahamu kubwa sana na kuweza kumkasirisha sana sana katika level ya hali juu at Diamond Platnumz. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya makengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana na kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kuwa ni gumzo sana kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kupigilia misumari kwenye hizi harakati ambazo zimekuwa zikiibuka hapa kila siku na kwenda viral kwa asilimia kubwa sana zikiwahusu hawa ma celebrity kwa kiasi kikubwa. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imepewa nafasi kubwa sana siku ya leo na kuweza kuangaliwa na idadi kubwa ya watu, na comments nyingi za watu zimeonekana zikimponda sana Zuchu kwa kushindwa kuweza kuzuia hisia zake na kuweza kuexpress mpaka kuweza kuingia kwenye ugomvi pia kwa kumhusisha mtoto mdogo ambaye hana kosa lolote ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye of course amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, vivyo hivyo kwa mamake na Diamond Platnumz, lakini pia hata kwa Tanasha Donna kwa sababu ndiye ambaye anakaa naye, lakini pia ndiye ambaye amekuwa akishow up interest kubwa sana kwa mtoto wake mara kadha wa kadha. Japo kwa hichi ambacho amekizungumza Zuchu kwa kuweza kudai kwamba mtoto wake anafanana na katuni, basi ni swala ambalo limeweza kumuumiza sana katika level hali juu, lakini comments nyingi za watu zinamdedicate Zuchu kwamba bado hajapata watoto. Nakumbuka kwamba akipata watoto ndipo ambapo tutaweza kujua kwamba mtoto alionaye yukoje, kwa sababu aina ya mtoto ambaye atazaliwa ndiye ambaye atatoa conclusion ya vitu vyote kutokana na neno ambalo ameweza kulizungumza kwa mwenzie hivi sasa, akionekana dhahiri shahiri kwamba mtoto wake ambaye yuko naye ni mbaya, japokuwa akimcompare Tanasha Donna na Zuchu kwenye swala la uzuri, naona credits nyingi zinaenda kwa Tanasha Donna. So kama Tanasha Donna amefanikiwa kumpata mtoto wa aina hii, je, yeye ambaye yuko vile akimpata mtoto na Diamond Platnumz itaweza kuwaje? Na maswali mengi ndio ambayo yamekuwa katika mtindo kama huyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.